Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zetu wa Kristo, pia tumsifuni Yesu Kristo. Leo naomba niwape somo chache, somo dogo ambalo lina manufaa kwenu katika jamii, somo ambalo unaweza ukajitibu maradhi tofauti tofauti. Somo hili litakuwa ni faida kwa kina baba, faida pia kwa kina mama. Nimekuletea jani hili, mimi naliita mziwaziwa, sijui watu wengine huliita kwa namna gani, sijui, lakini mimi naliita mziwaziwa. Sawa sawa, mimi ninavyolijua mimi naliita mziwaziwa. Jani hili ni tiba moja mujarabu, tiba moja nzuri sana kwa kila binadamu, sio mwanamke, sio mwanamume. Jani hili kwa mwanamume unaweza ukawa unalitumia kwa kulitafuna, unalikosha vizuri, unalitafuna. Ni lizuri sana. Nikisema lizuri sana, pendelea kutafuna mara mbili kwa siku, usizidishe siku tatu. Tafuna tu mara mbili kwa siku, yani usizidishe siku tatu. Pendelea kutafuna jani hili kama lilivyo, sio mzizi, sije kutuma kwenye mzizi. Chuma majani, osha vizuri, kisha litafune jani hili kwa ustaarabu, litafune majani kadhaa, hayana kipimo. Kama ilivyo kawaida, tiba asili huwa hakina kipimo maalum. Tiba asili tunasema hivyo kwa sababu hatuna madhara na vitu vyetu tunavyoviamini. Kwa hiyo Afrika, hususan Afrika nzima, tunategemea sana tiba asili. Sawa sawa, labda niseme Tanzania tunajipenda, tunajipendelea kuhusu hili. Pia vile vile nimeona Kenya wanajipendelea, Uganda vile vile wanatumia sana tiba asili, Burundi pia vile vile wanatumia, hata Kongo naona wanatumia tiba asili vizuri. Kwa hiyo Afrika tumejaliwa kujua miti, tumejaliwa kujua aina nyingi za majani ambayo ni tiba. Basi jani hili kwa wewe mwanaume litakurekebisha pale endapo ulikuwa una uzito wa kumpatia bimama ujauzito. Itakusaidia jani hili, pendelea kutafuna ukiona unakuwa una tatizo hili. Nirudi kwa upande wa kina mama. Wewe mama ambaye umeteseka kupata ujauzito muda mrefu, jani hili vile vile unaweza ukalitumia kwa kulitafuna. Tafuna jani hili kwa wingi, halina kipimo. Tafuna kwa wingi angalau mara mbili kwa siku. Tafuna asubuhi, tafuna jioni, tafuna. Kikubwa kinachotakiwa ni usafi. Tafuna asubuhi, tafuna jioni, tafuna asubuhi kwa muda usiopungua siku 7 mfululizo. Hili jani linareka kizazi vizuri, linasafisha pia kama kulikuwa labda umefanywa mambo labda ya kichawi. Kwa hiyo kwa mimi ninavyofahamu, litaondoa, litasafisha, litapunguza nguvu ya shiriki kidogo katika utumbo kama ulifungwa. Vile vile litatengeneza au litarekebisha pale palipopungua. Yaani nasema upande wa kizazi kukiwa kuna utofauti, kumeenda vibaya, itafanya wepesi. Hakika kwa nguvu za Mwenyezi Mungu aliojalia jani hili, wewe utashika mimba, hautaniamini au hautakaa ukaamini. Ni kajani haka mnakapita kila pahali. Wanaoniamini hapa ni wale waliolitumia, ndo wanajua nini nakizungumza hapa. Hususan nimeenda Uchagani, nimekuta wanajua hili jani na wanalitumia vizuri, mpaka nikaona sasa sio kitu kigeni kwao ninawapelekea. Ni kitu ambacho wanakijua, wamekitumia sana. Kwa hiyo nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu sijui peke yangu. Kwa hiyo upande mwingine leo tumekusudia kwamba tiba hii ni ambayo tiba ambayo ninaifundisha hapa, nilikuja kwa zumuni la wale waliolalamika kuhusu bawasiri. Sawa sawa, eh? Kuhusu bawasiri. Nitakufundisha tena mzizi wake utautumia vipi ndugu yangu. Cha kufanya wewe ambaye unateswa na bawasiri ya nje, inakutesa sana, inakusumbua muda mrefu, chukua majani haya ndugu yangu. Sawa sawa, nisikilize vizuri. Wewe unayeteswa na bawasiri, chukua majani haya yakoshe vizuri kuepukana na maradhi. Sawa sawa, kuepukana na magonjwa mengine tofauti na tiba ninayofundisha hapa. Kosha majani yako vizuri, kisha utokapo katika haja au lile tatizo linapojitokeza, saga majani haya akiwa na ubichi ubichi.
Kisha tia au weka katika lile eneo ambalo wewe linakutesa. Weka pale, kaa na haya majani kwa muda angalau wa nusu saa, kaa nayo, kisha nenda kajifanyie usafi. Fanya zoezi hili kila unapoenda haja, halina madhara hili jani, huu mti hauna madhara yoyote. Fanya zoezi hili kila unapoenda haja au kila tatizo hili linapojitokeza. Wallahi ladhim, usipange siku, tumia kadi unavyoona linapungua mpaka liishe, utanishukuru mzee. Mwenyezi Mungu kaweka mambo mengi katika dunia hii jamani, katupa miti, katupa tiba, katupa vitu vingi ambavyo vinaweza kutusaidia katika maisha yetu. Kwa hiyo mti huu, jani hili limepewa nguvu, limepewa uwezo mzito, limepewa uwezo mkubwa. Tumia, utanishukuru. Nimesema nikusogezee hichi kidogo nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Walau kuna watu walikuwa hawajui, wewe unayejua, wape wenzako ushuhuda kwenye comment. Wape tu, sijui ndio ushuhuda wanaita, yani ushuhudiaji. Nilishatumia bwana, ndio hivyo wanaita. Kwa hiyo wasisitize na wenzako kwamba nini jani hili linafanya. Nimesema niwagusie na upande wa pili, mtanishukuru. Kwa hiyo tumia hii wewe ulioteswa na bawasiri, utanishukuru. Namba nimewapa jamani juzi katika klipu iliyotoka hapa kuwafundisheni, nadhani ni talasimu nimewapa, nimewatajia namba. Leo tusichezee MB, namba mnazo sawa sawa, eh? Kwa hiyo zunguka katika klipu huko, namba zangu zimo humo, chukua namba zangu nitafute WhatsApp. Una shida ya matalasimu nipigie simu, njoo WhatsApp. Una shida na mimi nipigie simu. Kuna mambo mengine ya ziada unahitaji kuungwa katika kundi la kufundishwa namna ya mambo mbalimbali, hususan masuala ya kijini, basi nipigie simu, nitafute WhatsApp. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda niishie hapa na nyie chukueni hichi mtanishukuru.